Lazima tuwasifie, wana vyombo kila idara wamekamilika. Ukija kwenye golikipa wana Msheli,
Ukiachana na Diarra.
Ukiachana na Diarra kumfunga ufanye kazi. Ukija kwenye mabeki wanabaka Kopo.
Hivi kwa nini yule Diarra alivyokuwa mfupi, kwa nini watu wasione juu?
Ah, kaka yule anasafiri kila kona. Akia Mungu yule alimweza Kibu tu mwezi wa Ramadhani. Yule alimweza Kibu. Yaani na Kibu ile pale ndio si ndio alipopata na jina la mkandaji.
Walimpa wenyewe Yanga.
Walimpa wenyewe.
Kwa sababu kabla ya mechi alikama alikuwa anasema mashabiki wa Yanga waje wamejiandika, kama unaitwa Saidi jiandike Saidi Mkandaji. Kabla hujafika uwanjani.
Maneno yake hayo mtoto hayo. Na mimi ndo nakwambia mtoto maneno yake atakuja kumtokea puani yule. Iko siku. Twende kazi, lakini ukweli nimekupa. Atakuja mwenzie yuko wapi?
Nani?
Manara. Yuko wapi? Sasa hivi anachungulia tu kwenye kona yule. Mimi nachokisema sasa hivi nachokisema. Nawaomba viongozi wa Simba watengeneze timu. Basi. Na hili nawasisitiza sana. Kama Mo akitoa hela basi ziende zikatumike kununua wachezaji wenye quality. Sawa, tumekubali tumepita kwenye kipindi cha mpito, basi hichi kiwe kipindi cha mpito, kisiwe kipindi cha kila siku. Kiwe kipindi cha mpito, tupite na sisi tuende kule kwenye amani, kwenye starehe, kwenye uzima wa milele na sisi twende.
Haya mzee Saidi, tunaenda kwenye tuzo za wachezaji bora, msimu umeisha. Golikipa unampa nani?
Si Diarra.
Kwa nini sasa? Lakini wewe unaona kabisa kwamba Diarra anafaa kuwa golikipa bora.
Diarra anafaa ndio. Kwanza Diarra na mambo mengi. Yaani ukiwaangalia wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, kama ile mechi iliyochezwa Arusha na Coast. Na Coast vile na nani?
EF.
EF. Ukiangalia sana ile mechi, Yanga walikuwa wamezidiwa idara zote. Walikuja kupata lile goli kwa maamuzi ya wachezaji binafsi. Kwa mfano kama Aziz Ki aliamua tu pale, angekuwa mchezaji wetu wa Kitanzania angeliklita kwanza krrr,
atulize kwanza,
atulize, afu ndio ababue. Umenielewa? Lakini Aziz Ki mimi nilishangaa, nilikuta tu nyavu kule, mtangazaji mwenyewe kasema kamtaja mama yake, baadaye kutaja go, kachanganyikiwa.
Mtangazaji.
Hey, mtangazaji wa kwenye TV.
Yaani goli liliingia ghafla.
Yaani ghafla ambaye mtu yeyote hakutegemea, kama hata huyo golikipa mwenyewe hakutegemea kama huyu bwana atapiga pale. Imepigwa pale imezama. Ndio kilichowavusha Yanga. Kwa hiyo ukiwaangalia mchezaji mmoja mmoja, na pale pana wachezaji kama watatu au wanne. Kuna Aziz Ki, kuna Aucho, kuna yeye mwenyewe Diarra. Sawa? Kuna yule babu mwenzangu yule Pacome.
Pacome.
Ba bwana wewe. Hiyo fungulia mbwa aone. Hata ukitaka utakimbia, utake usitake utakimbia. Wale mabwana ukishawaona uwanjani wale Hao wanne wapo.
Hao wanne. Wameanza wote.
Hao wote wametumbukia, wameanza. Utatoa utoi, stoi utatoa. Utatoa stoi, stoi utatoa. Si ndio wanavyosema wenyewe. Utatoa utoi, utatoa stoi, utatoa tu. Na kweli. Wewe kama Dodoma Jiji hata dakika 9 hazikufika goli la kwanza. Yeah. Sijui alifunga nani, sijui Gwede, sijui nani yule. Sijui Mzize.
Mzize.
Wote hao kina Mzize wamekutana na watu pale.
Haya, mshambuliaji bora. Tuanze kwanza kwa mchezaji wako bora wa msimu.
Timu gani sasa?
Si ligi nzima tunataka mchezaji bora wa msimu ambaye unasema huyu mchezaji msimu huu sijaona kama huyu.
Aziz Ki.
Mbona kinyonge?
Sasa si umesema nitaje?
Sasa mtaji kinyonge nyonge.
Aziz Ki, sasa sio wangu, nitatajaje na shangwe? Na umeniuliza swali la kimtego na kujibu Aziz Ki.
Sasa kwa nini Aziz Ki sio Pacome?
Kwa nini Aziz Ki?
Sio Pacome.
Kwanza unajua Aziz Ki alishaipeleka klabu bingwa Yanga. Nusu finali, robo finali.
Robo finali.
Sasa unamkataje? Hivi jopo limekaa tu pale wanafuatilia mechi kubwa, mechi za kimataifa na mechi za ndani. Unaachaje kukubali kwa Aziz Ki? Wewe lile goli alilotwanga, yule golikipa wa Mamelodi si aliruka ka gunia kenda akajikunja kashuka ka tenga la samaki. Kaukosa mpira. Aiki. Yaani kama tunavyozifanyia Ruvu Shooting, tunavyozifanyia Ndanda, tunavyozifanyia sijui nani EF ndo alichoenda kufanyiwa Yanga
EF. na Mamelodi.
Na Mamelodi. Yaani tunavyozikandamiza huku haya.
Watafungwa tu hao, lazima utake usitake watafungwa. Ndio ile utake usitake utang'oka tu Yanga. Yani pale goli kama Yanga wangetaka lingetumbukia kabisa tubwa, likagusa na nyavu, hakuna sababu, ndio lingeitwa kati. Tena kama ndio mmekukulishana na beki, weka hapo nini, weka hapo. Alajiga wa pili huyo, weka hapo. Alafu sasa alikuwa Mwarabu yule. Wale waongei mara mbili wala mbishani wale. Mwarabu ukimfuata tu akikufanyia hivi pale anakuuliza ujue, unasema? Ukimwona akakufanyia hivi yani kakushtukia afu anakuletea uso. Sio kama anakusikiliza. Yule akirudi hivi kazama mfukoni.
Kadi
Anayotoka nayo ndio hiyo hiyo.
hiyo nyekundu.
Iwe nyekundu iwe ya kijani.
Eti ni kweli kwamba marefari wa Kiarabu anawekaga kadi zote mfuko mmoja?
Inawezekana. Si anavyotuchomoa tu anajua akiangalia hii ya wapi nimpe. Sinisumbue mimi huyu. Sina kwambia.
Sawa, tutoke huko. Namba 10 bora.
Namba 10 bora kwenye ligi ya Tanzania. Aziz Ki anacheza namba ngapi?
10.
Huyo huyo.
Kwa anachukua tuzo mbili kutoka kwako.
Kwani bwani mwaka jana walichukua tunzo ngapi?
Ah, mfungaji bora.
Si alitoka huko. Mfungaji bora si waligawa mara mbili.
Sawa, wewe mfungaji bora msimu unampa nani?
Si nani Aziz Ki? Face kaishati kaachwa goli moja. Mpaka afunge na yeye.
Beki wa kulia bora, wa kulia sio kushoto.
Mohamed Hussein we.
Wa kulia.
Kwani Mohamed Hussein anacheza wa kushoto?
Kushoto, namba 3 ile.
Wa kulia nani?
Shomari Kapombe.
Bapo.
Au jeshi.
Nakwambia Yanga safari.
Kuna dalili Yanga wakabeba zote.
Sio kuna dalili, mwaka jana wamebeba zote. Mwaka jana sio wamebeba zote.
Na mwaka huu tuzo zote.
Na mwaka huu wanabeba zote. Zote wanabeba wao. Mimi nafikiri ukirudi kwenye ligi beki bora Yao Kouassi ana, mimi kwa kweli sijui kwa sababu sifuatilii mechi zote. Lakini Yao Kouassi anastahili.
Anastahili kupewa beki ya kulia.
Anastahili kabisa. Ila beki ya kushoto Mohamed Hussein
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Shabalala. Yaani ile hata jopo likikaa la makocha wakisema wachague, wakimwacha basi tu wana hasira na Simba. Hana shida.
Nyie mnaweza mkatoka patulo patulo nyie.
Si patulo patulo. Hamna kitu. Sasa wampe nani? Pao Malijobe?
Freddy.
Fred funga funga aende zake huko. Pewe nani pale? Chama ndo huyo gonjwa. Haya, Saido ndo huyo. Funga magoli mpaka ya kutenga. Sasa funga goli la move lini?
Sawa mzee Saidi, mimi nitakuja kufuata baada ya mechi ya sababu siku hiyo zinachezwa muda mmoja, siku moja zote.
Siku ya pili yake si ndio unakuja? Tuje tuchambue tumepita au hatujapita.
Mpite mwenda.
Nafasi ya pili.
Ah, sawa, nikafikiri mpite kwenda kuchukua ubingwa. Wanasema siku hizi nyie mnahama tu kombe.
Si tuna
Mnatoka kombe la kuchukua kombe lenyewe, mnahamia kwenye kombe la mfungaji bora. Mnahamia kwenye mshindi wa pili.
Mimi nakwambia Yanga wanajeuri hao wewe. Kila kosa, yani kila kona wanaongea wao tu. Acha waongee.
Wanastahili hawastahili?
Hawana stahili, si wana timu nzuri. Sasa nikisema hivyo watu wa Simba wananichukia. Wananiona mimi mamluki.
Wanakuona mamluki.
Na leo nimevaa jezi yangu mwenyewe, wananiona mimi mamluki. Mwenye haki yake mwambie, wewe ukimwona mwanaume mwenzio ana mke mzuri msifie, mwambie
Oh, hilo tatizo, mtapigana.
Msifie kimoyoni, usiseme bana da bwana mwanangu poa, una kitu cha maana. Kweli anakunja ngumi. Anakufuata kama nyati kamkurupusha simba. Ushaona nyati anamkurupusha simba?
Ndio.
Oh, anakufuata. Ila wewe kimoyoni unajua bwana kidume chenzangu hiki Kimechukua chuma.
Kimechukua chuma.